Kama unafungulia redio yako sasa hivi bwana, hii ni The Breakfast Club Swahilipot FM kwenye 91.7 Mombasa. Hapa ndipo ambapo kwamba tumeweza kutulia. Mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu. Nazungumzia Mwanaidi Hamisi Chamosi, lakini kwa ufasaha zaidi nitampisha yeye aweze kujitambulisha kwa weledi, alafu sasa gumzo letu lianzie hapo. Karibu.
Asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Hamisi Chamosi, lakini watu wananijua kama Ida.
Yes. Ida.
Yeah, Ida.
Ida, unajua hii nchi tuna Ida mmoja.
Mimi ni wa pili basi. Naam.
Yule ambaye tunamjua sisi ni huyo aliye hata alifiliwa ni mjane hivi sasa.
Aliye juu.
Alafu jana tayari ama juzi amefiliwa tena na wifi.
Juzi.
So huyo ndo tunamjua. Tuanze hapo, kwa nini Ida? Mwanaidi Hamisi Chamosi, lakini watu wanakufahamu sana kama Ida.
Ida. Sijui ilitokea wapi.
Hujui na wewe ndo walitumia hilo ndo jina la mtandaoni ama?
Ni rafiki yangu tu. La mitandaoni hilo nini, watu wananijua kama Ida.
Okay. Rafiki yako alifanyaje?
Rafiki yangu tu ndio aliniambia alikuwa na nyanyake, alikuwa anaitwa Ida. She used to love the grandma hivyo nini na nini. Sasa akaniambia, vile pia yeye nakupenda na kuna kitu kama Idi hapo kwa jina yako sasa.
Oh.
Yes.
Huyo rafiki wa kike ama wa kiume?
Wa kike jamani.
Oh, yameisha, nimeachia hapo.
Sawa sawa.
Sawa sawa. So Mwanaidi, leo tumekuja hapa kuzungumza, na unajua watu wanapokaa kuzungumza, moja kuna kutoa elimu, pili kuna kutoa darasa.
Naam. Ndio. Naam.
Elimu na darasa ni vitu viwili tofauti, lakini hiyo ni kwenye lugha.
Ndio.
So kuna kutoa elimu, kuna kutoa darasa.
Naam.
Kwenye elimu tunafundishana, lakini pia tunaburudishana. Ndio maana nimeanza na hiyo Ida, sote tukacheka. Mtu ukiona mtu amecheka ameburudika.
Ndio.
So ni hivyo. So kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza sasa, wacha kwenye kujitambulisha jina, Mwanaidi Hamisi Chamosi ni nani haswa?
Naam.
Tuanzie hapo sasa.
Mwanaidi Hamisi Chamosi twaweza sema ni msichana mmoja mkakamavu, mwenye ujasiri,
Yes. Mm-hmm.
na pia I'm a youth advocate and I'm also a youth living with HIV.
Mm. Wow.
Yes.
Mwanaidi ni mkakamavu, mjasiri, alafu ni youth advocate, lakini pia Mwanaidi ambaye kwamba niko naye hapa anaishi na
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
HIV.
Yes.
So
Nimesahau nyingine.
gani
Mwanaidi ni founder wa initiative inaitwa Beyond Status Initiative.
wa Beyond Status Initiative?
Status Initiative.
We, yani hapa kumbe kuna mengi yani ya kuzungumza. Mwanaidi ni mjasiri, Mwanaidi ni mkakamavu, Mwanaidi ni founder wa Beyond Status Initiative, lakini ni youth advocate.
Ndio.
Na nataka tuanze na hapa kwenye ukakamavu na kwenye ujasiri.
Ndio.
Ukizungumzia ukakamavu na ujasiri, ni maneno tofauti, yana maana tofauti, lakini yanaendana kimsingi.
Ndio.
Kwa nini unaamini kwamba wewe ni mkakamavu na wewe ni mjasiri?
Naamini ya kuwa mimi ni jasiri na mkakamavu kwa sababu nimepitia mengi katika haya maisha na hii hali nilionayo sio rahisi mtu kujitokeza.
Yes. Mm-hmm.
We have lots and lots of people living with HIV and AIDS, but huwezi mjua unless yeye mwenyewe aamue kufunguka.
Mm-hmm. Yes.
Na ndio maana naweza kuambia Mwanaidi ni jasiri, Mwanaidi ni mkakamavu.
Okay.
Ndio.
Kabla tuje kwenye youth advocate, alafu tuje huko kwa initiative ya
Status.
Beyond Status, tuje hapa kwenye kuishi na ni virusi, right?
Yes. Yes.
Vya HIV. Ni kweli sehemu kubwa ya watu kitakwimu ni zaidi ya milioni ambazo ziko hapa nchini kwenye
Ndio.
Kwenye hizo kumbukumbu ambazo kwamba zinawekwa. Na ni vigumu sana kumpata mmoja ajitokeze akubali. Kuna wale ambao kwamba wenyewe wanajikubali wao wenyewe, lakini hawawezi kuja mbele ya kadamnasi, mbele ya umma kusema kwamba mimi niko 1 2 3.
Wenyewe ndio.
Ni kitu gani ambacho kwamba kilikupa nguvu ya kuweza kwanza kujikubali?
Ndio.
Manake lazima umejikubali wewe mwenyewe ndio sasa uje utuambie ni kitu gani ambacho kwamba kimekupa hiyo nguvu.
Ujikubali. Ndio. Kitu kilichonipa nguvu mimi ni tukio lililonisibu hivi karibuni, si karibuni, muda uliopita.
Okay. Okay.
I was to get married, nilikuwa niolewe.
Wow. Masha.
Nilipopatana na partner, nilikuwa haikufanyika.
Ulikuwa. Kwa hivyo haikufanyika. Okay, tuendelee.
Yes. Nilipopatana na huyo alikuwa nioe, nilimwelezea kuhusu hali zangu, kwa sababu ni kitu chenye nilikuwa niko nacho, naishi nacho mimi mwenyewe kwa mwenyewe.
Ndio.
Ndio nilikuwa nimejikubali hiyo time, but ni ile kujikubali kama ulivyosema, mimi mwenyewe binafsi, sio eti kwa watu.
Kwa watu, yes.
Yes. Lakini nilipopatana na huyo kijana niliamua kumwelezea.
Ah.
Nikamwelezea kila kitu kunihusu, na wajua hii status it's between the two of you. Nyinyi wenyewe ndo mutaishi, kwa hiyo ni maamuzi yenu nyinyi wawili.
Yeah.
Mkikubaliana basi ni sawa. Sasa tukakubaliana na kijana and tukapanga kila kitu, akaleta taratibu zote akazifuata. One week to the wedding, sisi tukakaa tukijua kuwa ni sisi wenyewe ndio tunajua
Hali.
kuhusu hali, mimi na yeye na pengine familia, mama, ndugu zangu hivyo.
Yes. Oh, yani okay, kando na yeye wewe kumwambia yeye, lakini watu wa kwenu pia na wao wanajua.
Watu wa kwetu walikuwa wanajua kwa sababu ni kitu chenye we are experiencing it, mimi na mzazi wangu.
Oh, okay.
Oh, yes.
Well, all right. Tuzungumzie tu wewe, mzazi tumwache.
Tuzungumze tu mimi. Ah, sawa sawa. Sasa nikamwelezea na akajua na kila kitu. Sasa a week to the wedding, hii information ilikuja ikaleak, ikafika kwa familia yake.
So yeye hakuambia
Hakuwaambia familia.
familia yake
Tulikuwa tuje tuwaambie baadaye.
baada ya ndoa kupita.
Ndiyo.
Oh, hivyo ndivyo mlikuwa mmepangana.
Yeah, hivyo ndo alikuwa tumeagree.
Huyu mngwana yeye alikuwa hali ni kama yako ama hapana?
Hapana, ndiyo.
Lakini alikuwa amekubali na wewe uliyakinisha amekubali.
Ndiyo. Ndiyo. Vizuri sana.
Okay. Alafu huku nyumbani yeye hakusema.
Hakusema.
How did it leak?
We are also wondering on that.
You don't know mpaka sasa.
We don't know mpaka saizi. Allahu yaalam.
Ayo, now after familia yake imejua what happened?
A week to the wedding ndo ile information ikaleak kule kwao, lakini wao walikuwa na ile fununu.
Oh.
Kuna fununu zasemekana kuwa msichana mwenye wataka kumuoa ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwamba
Sasa mi nikapigiwa simu, nilikuwa niende kule kwa familia yao. Walipopata hizo fununu, wanichukue wanipeleke kunipima.
Aha.
Sasa sisi tukaingiwa na ile shaka ya kuwa hawa wamepata hizi fununu, kwa hiyo mimi nikienda kule itakuwa tumewahakikishia kuwa ni kweli.
Ni kweli, yes.
Sasa mi sikuenda, I didn't go. Ile kutoenda sasa wakawa na ile shaka, kwa nini huyu msichana hataki kuja?
Hakutakuja.
Sasa ile mvutano, mlete, walikuwa mlete mwana wenu tumpime hivyo nini, mvutano baina hizo familia mbili, kwetu na kwao.
Familia yako na yao.
Of which ni kitu chenye pia watu wa kwetu walikuwa surprised, kwa sababu tulikuwa hiyo, the secret was between us, the siblings.
Familia yako na huyu jamaa.
Yes.
Okay.
Familia yangu ambayo ni mama na ndugu zangu na huyo jamaa. Sasa ile information ilivyoleak kule kwao, mi sikuenda. Ile kutoenda sasa wakaona ile shauku, kwa nini huu msichana
Ya, ni jazba zikapanda zaidi.
kukawa na hiyo tafrani, the tension, kila kitu. Huyu kijana akawaambia familia yake, sasa kuona ile sasa mambo yamezidi unga, akaambia familia yake, huyu msichana aliniambia, lakini ameniambia saizi baada ya mimi kumuuliza kuwa kuna hizi fununu zaendelea.
Yamezidi. Hakusema ukweli.
Hakusema ukweli at first. Sasa baada ya hapo ndo sasa Wedding ikasitishwa, information ikatoka nje, like the whole of Likoni ilikuwa inajua, kwa sababu familia yangu ni familia yenye inajulikana, mi mwenyewe ni mtu najulikana, sababu niko na hizi mambo za community, so people know me.
Ndio. Alright.
Information ikaleak, na information kuleak ilileak according to vile ile family ilichukulia, wali erupt, yes.
Wali erupt baada ya mtoto wao kuambia,
Sasa ikawa ni ile huyu msichana hakumwambia mwenzake, kwa hiyo yani information ilileak hivyo, hakumwambia mwenzake, alikuwa yataka kumuua.
so acha tuiseme.
Yes.
Okay. Hiyo ya kuleak na nini tuiachie hapo. Wewe na huyu ambaye mlikuwa mmekubaliana mtafunga ndoa, ndoa ilikuwa ifungwe mwezi gani?
Ndio. Mwezi wa 7 mwaka huu.
Mwaka huu. Mashallah. Lakini baraka ziko, baraka ziko, zitakuja tu. Alipangalo Mungu siku zote huwa. So mlikuwa mmejipangaje kwamba yeye asiseme lakini nyinyi muishi kwenye ndoa? So sizungumzii huko kwenye ndoa na nini, nyinyi wawili mlikuwa mmejipangaje na mtaishije?
Yes. Okay.
Maanake nyinyi mtakuwa ni wanandoa.
Yes.
Yes.
Katika hii hali kuna kitu kinaitwa viral load.
Yes. Viral.
Viral load.
Okay, what is that?
Viral load. Viral load ni nini hicho kiwango cha virusi ndani ya mwili.
Vya virusi. All right, all right, all right.
Ndio. Viral load yako ukiwa unafuatilizia matibabu vizuri, ikiwa 0 inamaanisha kuna condition inaitwa U is equals to U. Is equals to U.
U is equals to U. Okay.
So that is undetectable is equals to untransmittable.
Undetectable is equals to untraceable.
Is untransmittable.
Hiyo kwamba huwezi kuambukiza.
Yeah.
Hivyo ndo nimeelewa kwa lugha rahisi.
Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa.
Okay,
Ya kuwa virusi vyako vikiwa chini, vikiwa vimelala, huwa vinasinzia.
Vilikuwa vimelala. Mwingine alisema huwa vyasinzia.
Sasa ni kusinzia vikiwa vimelala kabisa, na hiyo hali inatokamana na wewe kutumia tu matibabu vizuri.
All right.
Ufuatilizie tu matibabu yako vizuri, virusi vinalala, na vikilala huwezi kuvitransmit. Hata tukasema watu wako kwenye ndoa, mmoja yuko positive, mwingine yuko negative, munaweza ku engage bila kinga, bila nini, na usimwambukize.
Mwingine, yes. Don't tell me.
Yes. So that's the information that most people don't know, na wana judge according to ya kuwa mtu akiwa na hivi virusi awezi, ni basi.
Then don't know. Basi haezi kuishi.
Sasa people don't want to get that knowledge.
So hapo hapo kwamba hivyo virusi vikilala, lakini lazima wewe umefuatilia matibabu kikamilifu.
Ndio. Dawa. Yes. Ndio.
How do you do that?
You do it like ni kama tu kufuatilia, kwa sababu magonjwa siku hizi ni mingi.
Ndio.
Waweza ukapata mtu ana sukari, yeye pia ni dawa kila siku, pressure pengine ni dawa kila siku, kansa hivyo nini. Hasa ni ile tu ufuatilizie dawa zako vizuri. Tuseme you are supposed to take your medications at 8 in the morning, you make sure by 8 kila siku you are sticking to it. Usiwahi like acha hivyo medication yako.
Manake Mwanaidi ama Ida,
Naam. Naam.
nadharia ya wengi ambayo wako nao, na mi nafurahi kwamba nishazungumza na wengi, lakini nafurahi kwamba nazungumza na wewe leo.
Ndio.
Nadharia ya wengi, sio mimi, ya wengi sehemu wanaotusikiliza na wale ambao kwamba wako huko nje, ni kwamba wewe hivi virusi ni mpaka vilale.
Naam.
Hii dawa umesema hiyo saa 2 ni saa 2. Halafu mimi nitakuwa naamini vipi? Kuna hiyo mnaita stigma wenyewe.
Stigma.
Naamini vipi kwamba hivyo virusi vimelala? Wewe ndo unaijua. And umesema U2, U2, U is equals to U.
U is equals to U. To U.
Undetected
Undetectable is equals to untransmittable.
to sasa wewe ndo una huo ufahamu. Na hapa nje nadharia ya wengi ni kwamba hicho kitu hakiwezekani. Hii elimu inafikaje kabla tufike kule kwa ile beyond?
Beyond status.
Yes, yeah.
Oh, hii elimu unaipata wewe mwenye, cause ni we usually go for checkups.
Okay.
Ile ukienda kuchukua dawa kuna ile kupimwa Kupimwa, unatolewa damu hii hapa kwa mkono.
Yes.
So ukitolewa ile damu ya mkono huwa wanaangalia vile kiwango chako kimefikia wapi. So eti si eti ni kitu chenye wewe mwenyewe utajua, hapana. Ni test ukifanyiwa ndio zitaonyesha. So kuna ile kila ukienda kuchukua medications, maybe after 6 months ndo watu wanafanyiwa hicho kipimo.
Oh.
Ukifanyiwa hicho kipimo ndo huwa wanasoma ile hali yako kulingana na chenye wameona kiko katika mwili wako.
Hebu tuelewane.
Na
Baada ya miezi 6 ndio wafanyiwa hicho kipimo.
ndio kipimo. Yes.
Umeenda, huu ni mwezi wa ngapi? 11.
Yes.
Umefanyiwa. Wameona vimelala. Mimi natumia lugha ya kulala.
Ndio.
Yaani haviwezi kuambukiza.
Ndio.
Alafu sasa hapa tena kukufanyia vipimo ndio tujue kwamba vimelala. Kuna gap hapa katikati ya miezi 6.
Ndio.
How sure mimi nitakuwa niko sure surety ya kwamba kuanzia hii Novemba ya leo tarehe 27 ama tuseme ni Disemba mpaka miezi 6 inayokuja ni mwezi wa 5, right? Ni mwezi wa 5. Vitakuwa hapa vimelala. Mnazingatia nini kwenye mafunzo ambayo kwamba mmefundishwa?
Unazingatia lishe bora na kufuatilia madawa yako vizuri kama nilivyokuambia awali.
Yes. So tuzungumzie lishe bora sasa.
Lishe bora. Okay. Lishe bora, si the virus is affecting the immune system.
Yes.
So lishe bora, unahakikisha chakula chako kiko na enough proteins, enough carbohydrates, and you take a lot of vitamins and hydrate.
Okay. Ukishafanya hivyo alafu ufuate utaratibu wa dawa, watakunambia
Basi. Basi kabisa.
vitasinzia hapa.
Vitasinzia sana to a point of in some a really hard time for me.
Sorry.
Ukizingatia like nilikuwa tayari nimeshaeka ile mentality ya kuwa nimepata mtu, tunaoana, nimepanga harusi.
Yeah. Kuna heartbreak mbili hapa.
Tatu, hata actually ziko tatu, cause after hiyo watu walishajua and everything.
All right.
Yule kijana alikuwa nje, kijana kurudi akaenda akaoa. So as I imagine hayo mapigo yote matatu at this age and with what I'm going through, nataka hichi kiatu changu hata hakuna anaweza kukivaa, hakuna kwa kweli.
Yes.
Yeah, yes, yeah, nakuelewa.
So hiyo how nilicope up, it wasn't easy.
Yes.
Those who know know. Like I had those close people wenye walikuwa wananifuatilizia, but a big mwenye alichangia pakubwa katika hapa nilipofikia leo ni mzazi wangu.
Yes.
Like nilikuwa nikimwangalia yule mamangu tu. Mimi nilikuwa kama ingekuwa nikujua ningekuwa nimejua, ningekuwa sijui nikufanya nini, ningekuwa nimefanya.
Hayo yatoe hayo.
Tunaongea tu. Hapana, siwezi fanya hivyo kwa kweli.
Yeah, all right, thank you.
Sasa nilikuwa na ile, hebu mfikirie huyu mamako.
Mzazi, yes.
She has been strong all those years kwa sababu yako. Saizi if I just decide to make any silly step, mamangu ndio itakuwa amepoteza, not the people wenye wananisema, not mamangu ndio itakuwa amepoteza.
Yeah.
So kwa my big inspiration was my mom. Kimwangalia mamangu tu nasema you'll have to stand strong for your mother.
Okay.
Sasa na mamangu sasa ni ile akiniona mimi nimesimama na nguvu, ndo yeye pia yupata ile nguvu kama mzazi.
Anapata nguvu. All right.
And another person mwenye alinisaidia sana kufikia hapa nilipofikia, and I'm not saying this eti kwa kuwa sijui ndio, I'm saying this like ni mtu wa karibu na alinisaidia na kila kitu. Sisemi ni kwa sababu sijui watu sijui akasema hapana. It was nilikuwa introduced kwa Counselor Shazmin.
Oh, Shazmin, Shaz, I know her.
There's a yeah, Shaz by mentor. Na naweza sema like wao ndo alinipa nguvu zaidi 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 zaidi, kwa sababu baada ya hii story kujulikana, mentor akaniita, tukakaa chini and everything, akaniambia like this is the time for you to rise.
Oh,
You should not let the fear ikukandamize, the shame. Just toka huko, achana na kila kitu. People have already known your situation and I want you to rise, take advantage of it and make yourself better from it.
all right.
Na pia kupitia Shaz, Shaz alinisaidia sana kwa sababu yeye ndo alikuwa na mimi katika hii journey of the therapy sessions. Ikaa naenda niko kwa sessions na yeye, na pia my friends wenye nilikuwa na wao, like I had that close circle yenye hawakunitupa, hawakunijudge, kwa sababu ni watu wenye nilikuwa nao tangia kitambo.
Yeah.
Hasa kama watu waliishi na mimi vizuri hiyo time na nilikuwa na hii hali tangu kitambo, ni vile tu walikuwa hawajui.
Ah.
Hasa they didn't see like the reason ya kunitenga like the others. Kila mtu alikuwa marafiki wako waliopungua, but there's that close yenye ilibaki na mimi, na pia the support from my inner circle, na pia support kutoka kwa ndugu zangu, my own siblings wenye nimetoka na wao.
Marafiki hawakupungua. Tunaita inner circle. Yeah.
Wao ndo, yani wao ndo watu walikuwa wananipa nguvu zaidi ya kuwa yes, sisi uko na hii hali and everything, but tumekaa na wewe na hatuoni any difference.
Now, why youth advocacy?
Nimeamua, yes, because I want to be the voice of the voiceless.
Advocacy, right.
When my situation ilipojulikana, people reached out to me. Wako wale walio reach out like, you are really inspiring us. I'm also going through the same thing, but I usually find it hard kwa sababu sijapata mtu ambaye ameweza kuiexpress na mtu ambaye anaelewa chenye napitia.
Okay.
Yes.
That's why umeamua you are youth advocate
Wa nini, wa wenzangu, ndio.
wa wenzako ambao wanapitia hiyo. Now,
Ndio.
hapa tunapo kwenye huu ulimwengu ambao kwamba tunaishi, pamoja na kwamba uko kwenye therapy na asante sana Shaz.
Ndio.
Asante sana pia Mentor. Of course wanasikiza, I know. Kwenye therapy hiyo kuzungumza, harusi ilikuwa ifanyike Julai, alafu haikufanyika.
July. Yes.
Therapy ulianza lini?
Immediately after the incident.
The incident will happen before July ama after?
Ili happen, ilikuwa the midweek of July hapo.
Oh, mid.
Because harusi ilikuwa ikuwe on 19 na 20 if I'm not wrong.
Oh, the same month.
Yes, the same month.
Now, Kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza na yeye pia ana hali sawa na hii, na anaishi kwa uoga, anaishi kwa hofu, anaishi kwa kuto kujiamini na kutojikubali, kwa sababu ya hiyo youth advocacy, what's your message kwake?
Naam. Ndio. Na kutojikubali. Ndio. My message to my fellow youths that are living with H youths, or hata kuna wengine they are approaching me wenye hawako katika age group yetu. So my message to anyone that is going through this, first of all, you are special, you are loved, and you can rise beyond your status.
Okay.
Yes.
Mwanzoni pale nimetaja swala la stigma, unyanyapaa, ambao hicho kitu kukitoa kwa sehemu ya watu ni kitu kigumu.
Ndio. Ndio.
Wewe umekuwa nayo hali ukapata mpaka mchumba, Mungu hakujalia, si riziki hiyo, tuachane nayo.
Na si riski kabisa. Ndio.
Riziki zipo nyingi na zitakuja tu. Ni jinsi gani ambayo kwamba wewe kwa fikra zako, kwa mtazamo wako, unaona inaweza ikafanywa tukapunguza huo unyanyapaa kwenye jamii yetu?
Ndio.
Yes.
Fikra zangu ni kuwa kama nilivyokuelezea, ukiwa na hii hali unaweza kupata mwenza wako mwenye hayuko katika hali kama hiyo, na mukaishi na mukazaa watoto ambao watakuwa sawa kabisa, kwa sababu tusigusie mambo sana ya wazazi, but sisi niko naye mdogo wangu mwenye hayuko katika hali hii.
Alright. Oh.
Yes. Sasa hii ni kumaanisha kuwa watu wanaweza ishi na wakazaa watoto wakawa sawa na kila kitu. Nimesahau swali kidogo, maybe nimeenda.
Nimesema ni mbinu gani ambazo kwamba wewe kwa mtazamo wako wewe umeshajikubali, tunajua, na sehemu kubwa ya jamii inajua, na wengi, mimi hapa mimi siishi kwa kubagua mtu na sipendi kubagua kwa rangi, kwa nini, kwa dini, kwa kila kitu, lakini kuna yule ambaye kwamba kuondoa huo unyanyapaa ni vigumu.
Naam. Yes. Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kwamba unaona kinaweza kikafanywa ili tukaweza
Na
kupunguza? Maanake kuondoa ndio hiyo ni ngumu, hapo tunakubaliana.
kuondoa ni ngumu, huwezi ondoa kabisa kwa ndio.
So kupunguza unyanyapaa.
Kupunguza nafikiri ni watu tu wapate elimu.
Alright.
Like we need to create the awareness, and that's why we have decided to come up with this initiative so that we can create awareness. Watu wapate ile elimu. Wajua people are just making assumptions, misconceptions na kila kitu, na hawataki pia kujua like the story, the history na kila kitu kuhusu nini hii hali. Na I think tu ku create awareness and proper sensitization ya watu, yani kuelimishwa kabisa kabisa kuhusu hii hali, kwa sababu in as much as we are not all infected, we are all affected.
Kuhusu hiyo hali. Yeah. Well, I like that. Unaweza irudia as much?
In as much as we are not all infected, we are all affected.
Yes. Yes.
Pengine tuko na marafiki zetu, ni vile tu mtu hawezi kukwambia, "Ah, Salim, mimi nina hali hii."
Yes, yes.
Pengine wazazi wetu, 'cause after nimejitokeza, I have seen the need and the urge of creating awareness about this. Watu wameni approach, sikudanganyi.
Okay.
Very many people.
All right. So now twende pale kwenye initiative. Dakika zinakwenda.
Zina
Nimesema tutapata mapumziko, lakini siona tumepiga story tamu nzuri, inafurahisha, inaelimisha, pia inaleta ladha.
Naam.
So dakika yani hata zimebaki dakika 9, na kwenye hizo 9 ni kwamba siwezi kutumia zote 9, so nina kama dakika 5.
Zimeisha kabisa. Na naam, initiative.
Twende kwenye initiative ya umeita, what's the name?
Naam. Beyond Status.
Beyond Status. Kwanza kwa nini hilo jina Beyond Status?
Kwa nini hilo jina Beyond Status? Kwa sababu like I want people to rise beyond their status.
Okay.
Hii ni hali tu, it doesn't determine the strength, the ability that the person has.
Okay.
Yes, wajua wengi wamekandamizwa na hii hali due to fear, shame, stigmatization, and maybe hawapewi Ile platform ya kuweza kuji express wao binafsi kama wao.
Yes.
I want them to see the person, not the status. Ndio maana ni hili jina la Beyond Status, people to rise beyond their status.
Now, hii initiative, ukiachana na maelezo ya jina na hiyo mikakati yake, kuna mpango mkakati wake ni nini?
Naam. Ndio.
Azma yake ni kuwafikia nini? Na sijui iko ishaanzishwa ama ndio?
Inaanzishwa, ndio inaanzishwa.
Oh,
We are to launch it on 30th, ambayo as, yeah, this month on Sunday, ambayo azma yake ni ku create awareness about HIV and AIDS to the community and also
okay, of this month. All right. All right. Niseme nikiahidi hapa, okay, nitakuja.
Sawa. Sawa.
Nitakuja. Liko de Bright.
Inshallah. Liko de pia ya Mount Sinai Likoni.
Yes, ni Mount Sinai Likoni.
Yes.
Hiyo nitang'ang'ana japo napenda mpira, lakini mkinichelewesha nitapaki. Sawa. Sasa kwa kumalizia, maanake zimesalia dakika 5, tuje hapo kwenye huo mpango mkakati.
Naam. Naam. Naam.
Hii inakuja hiyo tarehe 30.
Naam. Ndio.
Je, kwa yule anayekusikiliza, kwa yule ambaye kwamba umesema vizuri kwamba sote hatuwezi kuwa katika hiyo hali, lakini sote kwa namna moja au nyingine tumeathirika, kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Au nyingine. Yes. Yes.
So hiki kitu kinaanza tarehe 30.
Ndio.
Mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafululiza na kinadumu na kinatoa fursa mbalimbali kwa wengine ambao kwamba wao hatuzungumzii kujikubali mbele ya watu, kujikubali hata wao huko huko waliko, ikoje?
Waliko ndio. Mipango naweza sema tuko na, it's a group saizi. We have like members on board, tuko na psychologists, examples of members tuko nao psychologists nini na nini, yani wenye watakuwa na provide hizo services, and also we have our volunteers wenye wamejitolea kukuwa mentors.
All right.
So we have like the structure of the programs zenye tunataka kufanya and everything.
Okay.
But kama ulivyosema, kuanzisha ni ngumu na kuendelea pia ni ngumu.
Yes.
So we need the support. Tumeanzisha hii kitu, si yetu peke yetu.
Yes. All right.
Hiki ni kitu cha jamii yote kwa jumla.
Kwa kumaliza na hii inakupa wenyewe wanasema ni parting shot.
Ndio.
Kauli yako ya nguvu ya mwisho Tukienda.
Naam. Kauli yangu ya nguvu ni kuathirika sio mwisho wa maisha.
Yeah, right.
See the person, not the status.
See the person, not the status.
Not the status. Yes.
Kuathirika sio mwisho wa maisha.
Sio mwisho wa maisha.
See the person,
Not the status.
I'm adding nothing at all. Thank you very much kwa kuja.
Asante sana.
I am glad to meet you and I promise on Sunday. What time?
Time we are having a walk from 8.
Huh?
Tuko na a community walk.
Ah. Ashanikimbiza.
Tuna nakupatia tu like the detailed program yenye tuko now.
Okay.
We are having a community walk.
Yeah. Yes.
Tunaanzia pale Rafiki Bank.
Okay.
Tunakutana hapo 8 by 8:30 tuanze walk.
All right.
But kule kwa venue tunaanza 10 a.m.
10 a.m.
Yes.
That one by 9 nimetoka hivi, nishavuka 10 nikifika mmeanza. Alafu nawapatia masaa mawili.
Na pia hapo tutakuwa na, we'll be offering services kama za HIV testing and counseling.
Oh. Eh?
We'll also be having STI screening. Mukuje mujue hali zenu, msikae.
Wewe Mwanaidi. Okay. Asante sana. Na nimefurahi kujuana na wewe na nimefurahi kukutana na wewe.
Karibu. Naam, mimi pia.
Ni kwa mapenzi ya Mungu.
Naam.
Jumapili nitakuwa Likodep.
Insha Allah.
Saa 4, saa 4.
Sawa sawa.
Lakini I'm giving you 2 hours. After hapo napotea.
Sawa sawa, muhimu ni kufika.
Asante sana.
Thank you.